Tuka approach pressure groups zote. EU ni marafiki zetu, lazima tuwapate. Marekani pamoja na kwamba kwenye biashara wanayumba yumba, na ni kweli Trump ameyumba sana, watu walioko Marekani mnashuhudia Trump ameyumba sana, na ndio maana hata kwenye Strait of Hormuz mnamuona hata rushwa anatoa, yuko tayari kwa rushwa. Kama kuna mtu ametuangusha Marekani ni mtu anaitwa Donald Trump. Sasa sisi hatutaki kwenda kwa Donald Trump kwa sababu ndani ya Senate ya Marekani tuna masenators wengi sana ambao wako upande wetu, wakiwa na taarifa sahihi, wako tayari kuingiza hoja zetu kwenye Senate ya Marekani. Ukiongea na Libe hata anaweza kuwaeleza hayo. Mimi nayajua kwa sababu nimeshughulika kwa kiasi fulani na maseneta wa Marekani pia. Kwa hiyo wako marafiki wengi sana, lakini tunachokuwa hatuna mara nyingi sisi, kitu gani tunaweka mkononi mwao kwa standard ya kimataifa. Kwa hiyo ikiangaliwa hii tukaitengeneza kwa standard ya kimataifa, Umoja wa Mataifa tutaingia kwenye bunge la Ulaya, tutaingia kwenye nchi mbalimbali, marafiki zetu, hata maadui zetu tukiwapelekea kama Wachina, hata maadui zetu kama Wachina tukiwapelekea kwamba huyu ameua wananchi wake. Mimi siamini kama Mchina atasimama upande wa muuaji aliye dhahiri. Hata Wachina hawatakubali, hata Warusi hawatakubali, lakini inategemea tuwapelekee nini wa convince. Na mimi nilidhani kwamba engo mlioingilia ya kutengeneza hii Mwaipaya ni engo nzuri sana na inaweza kupiga mambo karibu 10 kwa pamoja kwa wakati mmoja kama tutaiandaa kama ninavyosema. Nilitaka kuweka uzito huo, nguvu hii kubwa mliotumia vijana wangu isije ikapotea bila kuleta impact, labda kwa sababu tumetengeneza lakini kwa standard zetu za Tanzania. Sasa nisiseme tu hivyo kwa sababu sijaiona, na naisema tu ili kuwa encourage kwamba tunaweza kufikiri tumemaliza kazi, labda tuna kazi mbele. Tushauriane. Mimi nitaendelea kusikiliza hiyo clip yenyewe, nitaendelea kuwasiliana na kina Mwaipaya, nitaendelea na vijana wangu, lakini kwa hatua ya kwanza, kazi mliyofanya ni kazi par excellence. Kama ni maxi mmepata, ninawapa tayari maxi 75, range ya 75 kwenda 85 kama ni maxi. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana Mwaipaya, naomba wapongeze vijana wetu wote walioshiriki katika maandalizi hayo. Mungu awabariki sana. Vita vya mauaji haya visikome kwa kila njia, kila kikundi cha Watanzania, kikundi cha hawa vijana wetu, vikundi vya Gen Z, vijana ambao wenzao waliuliwa, wazazi ambao watoto wao mpaka saa hizi wanawatafuta hawajawaona. Vita hivi vinatuhusu wote, na kwenye hili tusiwe waoga. Hivi kwa ajili ya mtoto wangu nikiuliwa mimi kuna tatizo gani? Napigania damu ya mtoto wangu, nikiuliwa mimi kuna tatizo gani? Na hao maharamia, sitaogopa kutamka kwamba ule ulikuwa ni uharamia, na Samia hata sekunde moja hastahili kukaa ikulu yetu baada ya mauaji hayo. Hata sekunde moja. Samia anazungumza hapa hadharani, wala simumunyi maneno, kwa mauaji yale Samia, maanake duniani kote sijawahi kuona mtu ameua maelfu ya watu. Hata wakati Hitler anaua, mnajua kilichotokea. Alikimbia baada ya kutambua madhambi aliyofanya, akaenda kujichoma moto. Kwa hiyo tuna experience tayari duniani, lakini yeye ndio kwanza eti hata hapepesi macho. Huyu ni muuaji mzoefu, na ndio maana tunasema kazi alianza tangu wakati wa kina Soka na wale vijana waliopotea kabla yao, kwa sababu damu kwake si yani haimumizi. Hakupaswa hata kuwepo Na angalau kama ana busara angetoka hadharani aombe msamaha kwa Watanzania, apige magoti, Watanzania wangemsamehe. Labda ningeelewa, labda kuna taratibu ambazo zingekubalika za kuweza kurekebisha. Hakuna hata msamaha. Anaendelea kupotosha Watanzania, anaendelea kutumia hela zetu. Hiyo kwa sababu hiyo, hata Mungu hatamsamehe, hata Mungu hatamsamehe. Na sitaogopa kutumia kwamba Mungu hatamsamehe. Mimi siongei na Mungu, lakini najua vigezo vya Mungu katika vitabu vitakatifu. Asante sana, naomba nimalizie hapo katika hatua hii, nitaendelea kusikiliza mpaka mwisho. Mungu awabariki sana.
Maboye, asante sana kutoka Clubhouse, na tumshukuru sana Dr. Slaa kutoka Clubhouse. Na hiki ambacho kimefanyika ni sisi ambao tunawathamini ndugu zetu. Leo tarehe 29 tukasema tutengeneze documentary ambayo haijaanzia tu kwenye mauaji, imeanzia mwanzo kabisa, chanzo cha maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Tumeweka kauli za Jaji Sinde Warioba, tumeweka ushauri wa wanasiasa wa vyama vya upinzani, tumeweka kauli za no reforms no election, tumeweka kauli za kejeli za kina Nape Nnauye kusema wao ndio wanaamua nani anaweza kuamua nani ashinde. Tumeweka Maboya, unaweza kuzima mic yako tafadhali. Tumeweka kila aina ya ushahidi, kauli za kutakuwa na nywinywinywi tumeweka. Kwa hiyo tumeweka mambo mengi sana, na tukaja hapa tukaichambua na watu wakatoa maoni yao tukaboresha. Na hii ni part 1, tutatoa tena pia part 2 siku ya tarehe 29. Ushauri wako kwamba tupate lugha ya Kiingereza. Sasa ndugu zangu, ya hii ya sasa ni ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo bila shaka mmesikia tunahitaji Kifaransa, tunahitaji na Kiingereza. Kwa hiyo wale watu ambao wako tayari kutusaidia kutafsiri, itakuwa ni vizuri zaidi. Ndugu zetu wa diaspora, tenga muda wako. Sisi tumefanya hii kazi. Kazi hii ni ngumu, hakuna mtu ambaye anapewa ujira wowote. Tumefanya hii kazi. Kwa hiyo tunataka sasa cha kwanza tuweze kuipromote iende mbali zaidi. Kwa hiyo na maana tunataka mtu ambaye anaweza, kama tunaweza tukailipia tukaipromote, sama hapo baadaye unaweza kuzungumza, na ikiwezekana siku ya leo hapo baadaye kama tunaweza tukapata namna ya kuipromote. Hii ni ya kwetu, iwafikie watu wengi zaidi. Tayari ipo YouTube kwenye akaunti ya Mo 29 TV. Nenda YouTube, andika Mo 29 TV uweze kuifuatilia, itakuwa ni jambo jema zaidi. Lakini pia hizi live ambazo zinaendeshwa tunalipia Restream pamoja na Zoom. Na Zoom walitusaidia kulipia dada yetu Saudia pamoja na Marcus ndio wamelipia. Lakini pia akaunti ya Twitter ya Mo 29, dada yetu Uhuru alisema atalipia. Kwa hiyo watu wanajitolea kuendesha hizi harakati kutoka moyoni kabisa, kwa sababu hizi harakati ni za kwetu sisi wenyewe, sio za mtu mwingine. Kwa hiyo siku ya leo wakati tunawakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, tunakutana hapa kufanya hivyo. Kwa hiyo asante sana Dokta, ushauri wako tunauchukua, na huko Clubhouse najua diaspora ni wengi sana. Hii sio lazima kila mtu afanye hiki. Sisi tumeweza kutengeneza ya Kiswahili. Wanaoweza kutengeneza ya Kifaransa wanaweza wakafanya hivyo, lakini vile vile ambao wanaweza wakatengeneza ya Kichina. Sasa wewe jichanganye kutengenezea Kichina afu humo ndani umsifie mama muuaji, tutakufuata popote ulipo. Ndugu zangu wa Facebook, ndugu zangu wa YouTube, lakini pia ndugu zangu wa Clubhouse, tuendelee kushare live. Na hapa TikTok nyinyi mnajua cha kufanya. Wewe angalia hiyo namba au watu 100,000 walio double tap, je, ni sahihi hapo ulipo au tunataka tufikishe milioni 1? Kwa hiyo kila mtu afanye anachoweza kufanya. Sihitaji mimi muda wote niwe na mimi pia nianze kufanya kazi ya kuambia mwanze kudouble tap screen muda wote. Sidhani kama tutakuwa tunatendeana haki. Kwa hiyo kila mmoja atimize wajibu wake wa kushare live, wa share live, wa kugusa screen aguse screen. Kwa hiyo sihitaji kila mtu nianze kuambia, inakuwa changamoto kubwa sana. Sasa ndugu zangu, tunaendelea. Amepanda Askofu Mwana Mapinduzi, baadaye tutampatia nafasi. Sasa naomba
Maumivu kwenye mioyo yao, watu wana maumivu, wanatengeneza visasi vitakavyokuja kutafuna familia zao. Hivyo havijali, yani vyenyewe havihurumia hata familia zao. Chande na vienzake vile vyote vyenye mvi havihurumia hata familia zao. Imagine watu wana ukatili wa kutohurumia hata familia zao, kwa sababu kesho na kesho kutwa watakuwa wapo duniani na familia zao zitaondolewa ulinzi. Nini kitafuata katika familia zao kama wanaendelea kuupa shavu utekaji, kama wanaendelea kukingia kifua uuaji, kama wanaendelea kutetea wizi, uuaji, ubadhirifu, yani takataka zote wanaamua kuzikingia kifua. Sasa tutachukua nchi, mtake mstake, mtaachie nchi yetu, hamtaweza kutuulia ndugu zetu. Mmeua watoto wetu, mmeua mpaka wameua mpaka katoto ka miezi 6. Imagine kakatwa katoto ka miezi 6, mtu anaenda anabaka mama yake, anamaliza kubaka mama yake, katoto kanalia, mtu anaenda na shuti katoto ka miezi 6. Alafu linakuja limzee ambalo lina miaka 80 na kitu Chande, linaongea utumbo mtupu wakati limetondolea katoto ka miezi 6 ambapo hatujui kangekuwa ka mtu gani, hatujui kama kangekuja kuwa rais au kaje kuwa, yani aje kuwa kiongozi yeyote mkubwa. Mtu anaenda anaua. Alafu matoto yao ya kina Mwigulu, yale matoto yao yenye mashavu mashavu, matumbo matumbo, yako pale yanaandaliwa kuja kutumikisha watoto wetu. Wao wanaua watoto wa miaka 5, watoto wa miezi 6, watoto wa miaka 10. Wameua vijana ambao wengine tumesoma, tumenyimwa ajira, tumeingia barabarani kutetea tupate ajira, tusaidie wazazi wetu na familia zetu. Wanakoki silaha zao zilizokuwa zimetunzwa kwenye vumbi huko kutupiga risasi bila huruma. Halafu vinakuja vizee vinadhani sisi ni kizazi cha enzi zile za barua ya pepe, sanduku la posta. Natuma ujumbe huu kutoka sijui wapi. Yaani wanadhani sasa sisi ni kama vile, yani ni kama kizazi cha mwaka 80 kwenye dunia hii, kwenye hii miaka, kwenye karne hizi ambazo hata mtoto wa miaka 5 anajua kutumia teknolojia, anajua kuchezea simu. Mtoto miaka 6 anajua kucheza mpaka magemu, anajua kila kitu, anajua AI, kila kitu vinajua.
Mtanzania upige mwingi sasa hapo, umebakiza dakika moja hapo, piga kwenye ugoko hapo, umebakiza dakika moja.
Anakuja mzee mmoja. Aya.
Kama Mtanzania mwache apige, mimi pia napenda wewe mwache apige.
Aya mzee wangu.
Acha apige.
Haya, umepata za upendeleo Mtanzania, na kuongeza 4. Piga kwenye ugoko.
Asanteni sana. Kwa hiyo sisi kama tulivyosema tarehe Mei 29 kwamba tunakuja raundi hii, tunakuja na hatuji kizembe. Hamtatuua, mtuibie, mtuteke, alafu mlete vizee vyenye miezi miwili miwili ya kufa, vyenye miaka ya bonus ya kuishi duniani, vije vitudanganye danganye kwa wivu wao kwamba sisi tunafaidi hii dunia, kwa wivu wao kwamba sisi ni watoto wadogo tuna muda wa kula maisha. Oya we wanangu wote, oya, kama unajijua we ni kijana Gen Z kuanzia miaka 25, 22, 23, umenyimwa ajira, ndugu yako ameuliwa, manyanyaso, unashuhudia wizi katika taifa letu, usikubali. Usikubali kurudi nyuma bila ardhi yako ya Tanganyika kujitenga. Usikubali kurudi nyuma bila ardhi yako ya Tanganyika kupata rais au kiongozi ambaye anajali haki zako, anayejali kura yako. Usikubali kurudi nyuma bila katiba inayokulinda, inayokupa thamani kama mwananchi. Usikubali kurudi nyuma bila kukamilisha walichokianzisha ndugu zetu, kulikamatia ili taifa mpaka haki ipatikane, mpaka katiba mpya ipatikane, mpaka kila kitu kikamilike, tuishi kwa amani, kwa furaha, kwa upendo katika taifa letu. Nasemaje? Tukukute, tukukute, tunakuja tena kwa awamu nyingine. Tukukute UVCCM katikati yetu, tukukute. Narudia kusema hivi, tunarudi kama maninja yaliyofukiwa, tunaibuka upya. Damu za ndugu zetu mtazilipa. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana. Hebu mpigie makofi kidogo huko twa. Asante sana Mtanzania Kwa kweli umeongea kwa uchungu. Nakumbuka ndio uliwaambia hata kipindi kile, tukikukuta umetiki tunaondoka na kidole, kwa sababu ulikuwa ni upumbavu wa hali ya juu sana. Mnaenda kutika.
Ngoja nirudie kaka Sama, ngoja niwakumbushe dakika moja, ngoja niwakumbushe. Na ole wako tukukute kidole kina wino. Tukikukuta kidole kina wino, tutakivutia sigara. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Mtanzania. Jamani, leo ni siku ya huzuni sana. Hiyo mkae mkitambua. Ni siku ya huzuni sana. Vijana walikuwa wamesimama wanaimba kabisa Tanzania Tanzania na kupenda, kwa nini wakapigwa risasi wakiwa wanaimba neno Tanzania. Lakini leo tunaambiwa na Chande ni wa Palestina. Leo anasema Chande ni wa Palestina. Sasa mjiulize na nyie mlioko hapa, mko 270. Ni nani alikuwa anaimba Kiarabu? Nani alisikia pale haya mahabuba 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 mahabuba? Nani alisikia hivyo? Nani alisikia mahabuba mahabuba? Hao wazee wanatakiwa wacharazwe viboko, wacharazwe viboko. Sisi tulikuwa tunasikia Tanzania Tanzania, ndizo nyimbo tulizokuwa tunasikia, ndio sisi tulikuwa tunasikia. Hakuna aliyekuwa anasikiliza ha mahabuba mahabuba. Chande eti alikuwa anasikia hivyo, eti Chande alikuwa anasikia mahabuba mahabuba. Wametoka Gaza, maana wale ni Gaza ni Waarabu. Kwa taarifa yenu, Gaza ni Waarabu. Kwa hiyo wale wazee sijui wana akili gani. Nani aliimba mahabuba pale? Watu walikuwa wanaimba Tanzania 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 na kupenda, ndicho tulichokuwa tunakiona. Leo wazee wanakuja kutuambia eti watu walikuwa wanaimba mahabuba. Si ni uzembe kabisa wa wazee au waliowasomesha. Na ninatoa taarifa, ikitoka hii serikali, wote mliofungwa na hao wazee, mliosimamiwa kesi zenu, nendeni mkakate rufaa. Vile vizee vile viliwafunga kwa rushwa, viongo viongo. Na kengine kanakuja kusema eti kwamba eti utekaji ni janga la kidunia. Si ujinga huu? Anyway, tunafuata. Mchungaji ametoka, Mchungaji ameondoka, simuoni.
Kaka Sama alipata, nadhani alipata changamoto ya kikombe, kwa hiyo ninaomba atakayezungumza saa hizi mkaribishe Haki Hupiganiwa. Akimaliza kuzungumza tutamshusha, tutampandisha mchungaji mwana mapinduzi, askofu yule, sio mchungaji, ni askofu.
Okay. Bwana Haki Hupiganiwa, karibu dakika zako 3. Maana leo wanatakiwa watoe maoni wengi kabisa, kila mtu ajiachie. Karibu Haki.
Niliitwa au tayari?
Asante sana.
Haki,
Asante sana, asante sana. Niendelee?
Endelea.
Asante sana na nafurahi sana, nafurahi sana ndugu zanguni na kwa kunikumbuka mimi jamani. Nashukuru sana na nishukuru kamati ya Blaza Twa Mwaipaya, nikiwa kama upande wako kwamba hatutonyoa nywele na wala ndevu mpaka mheshimiwa atakapokuwa ameachiwa huru, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Na mimi naishi kwenye imani yako, na ndio maana mpaka leo nimekuwa mgumu wa kunyoa nywele. Nashukuru sana. Umenipa misimamo mizito sana, kwa sababu mpaka leo hii hata askari wakiniona wananiogopa kwa sababu hawaamini jinsi nilivyo. Kwa hiyo nashukuru sana na nitasimama hivyo. Nategemea siku mheshimiwa atakapokuwa ametoka kuwa gerezani, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ndipo tutakapoweza kutoa nywele zetu na ndevu zetu. Naomba niende moja kwa moja kwenye mada iliyopo na mambo na kitu kinachozungumziwa. Ni kwamba mpaka sasa hii serikali haramu haijatambua kwamba walioandamana tarehe 29 ni watu wa design gani. Na sio kwamba hawajui watu walioandamana ni watu wa design gani. Hapana, wanajua. Wanajua kwamba Watanzania ndio walioandamana. Wanajua. Nani